Joining. You can greet them.
Hi Rama, ujambo? Nakuona pale Brenda, karibu sana. Abdallah, assalamu alaikum. Karibuni sana. Kili, my brother, how are you? Welcome. Hey, Lax, Lax. Ujambo, assalamu alaikum. Poleni na majukumu. Karibuni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Habari zenu? Naomba tuwape ndugu zetu angalau kama sekunde 30 mpaka 60 ili wote waweze kupata fursa ya kutujoin kwenye hii Ramadhan giveaway. Hii ni mara yangu ya kwanza kufanya jambo kama hili. Nimempata msaidizi mpya ambaye amenipa hii idea nzuri, anaitwa Bahati, na yeye yupo kwenye Instagram. Kwa mnaweza kwa namna moja au nyingine, ngoja ni wa introduce.
Hello.
Huyu anaitwa Bahati.
Habari zenu.
Karibu sana Bahati. Julius, karibu sana. Hi Rajiv, Zubair, Alia, assalamu alaikum. Ayub, assalamu alaikum. Okay, habari zenu, karibuni sana. Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Habari zenu, karibuni sana kwenye Instagram live. Asanteni kuungana na mimi. Waambieni na wenzenu wengine ili waweze kujiunga nasi. Najua hapa kina Laxi, kina Akili wana mafollowers wengi sana. Kwa hivyo please give a shout out to all your friends so there is an opportunity for everyone to win a small gift. Nimeamua kutoa zawadi za Ramadhan. Dini imetufundisha ni heri kutoa kuliko kupokea. Natamani ningeweza kutoa zawadi kwa kila mmoja wenu, ila idadi ya watu ni kubwa. Kwa hivyo nitawauliza maswali matatu na washindi watapata zawadi. Kuna mwongozo fulani ambaye Bahati ataweza kutuelezea. Bahati, karibu sana.
Hello, ndugu zangu wa Tanzania, karibuni kwenye Ramadan giveaway. Naomba tu nitoe mwongozo mdogo kwa wale ambao wataweza kushinda zawadi. Cha kwanza tumetoa kwenye post ambayo imetoka juzi, post ya kwanza ya Ramadan giveaway, tumetoa maelekezo ambayo maelekezo, cha kwanza uhakikishe kwamba umefuata page za Mr. Mohamed Dewji @MoDewji, hakikisha kwamba umefuata page zake. Cha pili, hakikisha kwamba umeweza kugonga like kwenye ile posta ya kwanza ya Ramadhan ambayo alitoa Ramadan giveaway. Cha tatu, hakikisha kwamba unawatag marafiki zako watatu kwenye comments. Nenda pale uka comment marafiki watatu, watag, waambie wajiunge pia kwenye live, halafu weka hashtag ya Mo Cares. Ukishaweka hashtag na umesha tag marafiki zako watatu, basi unaweza kujiunga kwenye live. Na kwa kweli tunataka muwe mnashiriki, muwe active, muwe mna engage. Na kwenye maswali matatu ambayo yataulizwa, wa kwanza ambaye atajibu sahihi na ambaye atakuwa amefuata maelekezo ndio atakuwa mshindi. Asanteni sana.
Asanteni sana, asanteni sana, karibuni. Naona tumepata watu wengi ambao wameshaingia. Namuona pale kuna Said Tohid, assalamu alaikum, karibuni sana. Kuna Official 31 Air, unaona ndugu yake na kina Michael Jordan hawa. Alafu kuna Yur 700 anaandika @MoOO, Mo Cares. Asanteni sana. Maana yake nini Mo Cares? Maana yake kwenye Kiswahili tunasema kwamba cares
Anajali.
maana yake Mo anajali. Mo anajali wa Tanzania. Kama mkikumbuka, miaka 4-5 iliyopita nilitekwa mimi na watu ambao walikuwa wasiojulikana, lakini Watanzania wengi sana waliniombea. Kwa hivyo nawashukuruni sana sana kwa dua zenu. Leo niko mbele yenu kutokana na dua zenu. Kuna Wakristo wameniombea, kuna Waislamu wameniombea, dini mbali mbali. Kwa hiyo wanawapenda wote wote sana. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru. Sasa turudi kwenye hafla yetu. Swali la kwanza, nani ndio alikuwa mwanzilishi wa kampuni ya Mohammed Enterprises? Sasa unajua mara nyingi sana huwa kwenye mitandao nasoma watu wanaandika, unajua Mo amerithi pesa ndio maana yake ni tajiri. Lakini kwanza kabla tujaingia kwamba je, Mo karithi hajarithi, sitaki nianze kujibu swali langu mwenyewe kwa nini, alafu itakuwa kwamba mimi ndio nitapata zawadi. Hii zawadi kwa ajili yenu. Lakini tuongelee ishu ya kurithi na kutokurithi. Ukiona duniani watu ambao wanarithi pesa, mfano kwamba babu yako ana pesa, manake mtoto wake ana 50% tu kufanikiwa kwenye maisha yake, na ukimwona mjukuu wake manake ana 5% tu kufanikiwa. Kwa hivyo kurithi pesa ni vizuri, na lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wanarithi pesa, ukija paka kwenye mjukuu, maanake hizo pesa zote zimekuwa zimepotea kwa namna nyingine, wanaanza upya. Kwa hivyo kurithi pesa ni vizuri, lakini pia kurithi, pamoja na kurithi inakuja responsibility, na responsibility ni kuweza kurithi hizo pesa na kuziinvest hizo pesa, kukua hizo pesa ili uweze kuendelea kufanikiwa kwenye maisha. Sasa mimi ndio nimerithi pesa kwenye familia yangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, muda ambao nilirithi mwaka 1998, kama mfano nilirithi shilingi ya Kitanzania milioni 1, basi leo namshukuru Mwenyezi Mungu, hiyo milioni 1 nimefanya imekuwa bilioni 1. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru pia kwamba nimefanya kazi kwa jitihada, nimefanya kazi, nilikuwa naamka asubuhi mapema nafanya kazi, nilikuwa na discipline ya hali ya juu. Kwa hivyo Mungu akikujalia kama umerithi, basi lazima ujitume kwa namna moja au nyingine ili ulifanyikishe sana. Naona mwanzilishi wa Mohammed Enterprise anasema Mohammed Gulam Abbas Dewji, ndio anasema Mo mwenyewe. Sasa hapa la kuna confusion. Kuna mwingine anasema kuna Gulam Dewji, mwingine anasema tajiri yetu. Sasa la tajiri sasa nani? Kwa nini tajiri? Kuna Mo, kuna sijui baba yake, babu yake, sijui nani mwenzake. Hapa kuna watu wengi wanasema Mohammed Dewji big Mo, Mo big boss. Lakini kuna wengine wanasema Gulam Dewji. Kuna Mohammed. Sasa naomba nitoe jibu. Jibu ni mwanzilishi wa kampuni ya Mohammed Enterprises alikuwa ni bibi yangu, amesaidiwa na babu, lakini mwanzilishi wa kampuni ya Mohammed Enterprise alikuwa ni bibi yangu, alikuwa anaitwa Fatima Hassan Ali Fazal Dewji. Alianzisha hii biashara Singida na Dodoma na huko Arusha pamoja na babu yangu, lakini yeye mwenyewe alikuwa mwanzilishi.
Baadaye Gulam Dewji hapa ambaye watu wengi wameandika baba yako, baba yako ndio alipokea kijiti cha bibi yangu, amekimbia nalo na hatimaye alinipa mimi. Kwa hivyo ninawashukuru sana na nimeona kwamba kuna watu wamejibu hapa. Kuna timu yangu ambaye wanapitia wote ambao kwa namna moja au nyingine wamejibu. Naona bado watu wanaendelea. Fatma Fazal Dewji kaandika, umeona mwingine kapata sasa hivi, lakini sijui kama amechelewa. Sasa hiyo mimi nitaachia wasaidizi wangu waandike. La pili, tuingie kwenye swali la pili. Mimi nina foundation inaitwa Mo Dewji Foundation, ambayo inasaidia Watanzania kwenye sekta tatu muhimu. Ya kwanza ni afya, ya pili ni elimu ya ngazi ya juu, na pia kusaidia kwenye maji safi na salama. Swali, je, Mo Dewji Foundation iliweza kugusa maisha ya watu wangapi mwaka 2023? Narudia swali. Mo Dewji Foundation ambaye ni taasisi ya kusaidia Watanzania na Waafrika wote kwenye bara letu iliweza kugusa maisha ya watu wangapi mwaka 2023? Sasa naomba nitoe ufafanuzi juu ya Mo Dewji Foundation. Unajua Mo Dewji Foundation tunawasomesha watoto wengi ambao kwa namna moja au nyingine baba zao mama zao hawapo, watoto yatima, watoto ambao wametoka kwenye mazingira magumu, watoto ambao wamefanya vizuri sana kwenye masomo yao lakini hawana namna ya kuendelea kusoma. Kwa hivyo Mo Dewji Foundation inatoa scholarships kwa vijana hao. Kuna watoto wanaume wa kike ambao wanapata free scholarship kwenda kusoma university, wanasoma Tumaini, wanasoma University of Dodoma, University of Dar es Salaam pale Mlimani na university zingine, wanapewa scholarship bure, full scholarship ya kwenda kusoma miaka mitatu minne. Lakini pia kwamba kama mnakumbuka, mimi tangu nimekuwa mbunge nimekuwa karibu sana kwenye issue ya maji safi na salama. Kwa hivyo tunachimba visima, tunatengeneza visima ili watu waweze kupata haki ile ya kupata maji safi na salama. Kwa nini usipokunywa maji safi unaweza kuugua alafu baadaye una matatizo kiafya, na watu wengi pia kupoteza maisha yao kutokana na matatizo ya maji safi na salama. Lakini pia najaribu kusaidia kwenye sekta ya afya, kwenye macho, mtoto wa jicho, kwenye cataract, lakini pia kwenye saratani ya watoto. Naona kwamba kuna mtu kaandika watu milioni 100. Mo anagusa watu milioni 100. Boss, huyu ndugu yangu nakushukuru sana, ila sasa hivi jina limeondoka, lakini ndio sasa hiyo ndio shabaha yangu. Kama nikifikisha watu milioni 100 maana yake ninasaidia Tanzania nzima. Hapo ndio nitaridhika na Mungu anichukue kabisa. Kwa nini nitakuwa nimeridhika na hiyo kazi? Kuna wengine wanasema anasomesha watoto 100, kuna wengine wanasema milioni 3. Lakini unajua siku hizi hivi vitu viko wazi sana. Unajua unaweza kuingia kwenye mitandao, kwenye foundation. Unajua mara nyingi naulizwa pia maswali kwamba je, Mo Dewji Foundation inatoa mikopo, inatoa mikopo. Hakuna mikopo ambayo inatolewa na Mo Dewji Foundation. Kuna watu wanakuja wanadhulumu watu, wanachukua pesa za watu, wanatoka mikopo. Sisi tumesha kwenda mapolisi pale, wanatengeneza certificate za uongo uongo. Ukisema Mo Dewji ataandika MO, si Dewji Foundation, anaandika MOH. Alafu anakuja anamwambia mtu kwamba hapana, hii ni taasisi ya Mo. Kwa hivyo naomba tuwe na tahadhari sana. Kuna watu wameandika dili, amesema 1800, 18,300. Kuna wengine wamesema 375,000. Kuna watu 100,000. Kuna mwingine ameandika 70,000 EPC Courier. Oh. Jamaa sijui yuko kwenye biashara ya courier sijui. Alafu kuna mwingine anasema 1820. Kwa hivyo hapa kuna watu wengi sana. Alafu mwingine anasema anasaidia watu wa kusini sana.
Yani watu wa Lindi pale. Alafu lakini anasema Mo Dewji Foundation ulifungiwa na serikali. Hapana, haijafungiwa bosi na serikali kaka. Mo Dewji Foundation inafanya kazi. Tumetoka kutoka kwenye taasisi ya NGO na tumerudi kuwa kwenye taasisi ya foundation. Kwa hivyo hiyo ilikuwa issue ya technical. Kuna mtu mwingine Rashidi kasema milioni 1, kuna mwingine 70,000, 16,000, milioni 16. Mimi naomba sana nyinyi mkisoma zaidi na kufuatilia mwenendo wa Mo Dewji Foundation mtapata habari nzuri sana. Kwa nini? Kwanza, kwa namna moja au nyingine mnaweza kupata scholarship kwenye elimu au kwenye afya na kadhalika, lakini pia kwa watu ambao labda hawajaisikia Mo Dewji Foundation, hawaijui, labda mtu ndugu yako yuko kijijini lakini ni mtu very intelligent, very smart na hajiwezi, basi unajua na huu ni mwezi wa Ramadhan, unamconnect kwa foundation na akipata scholarship mambo yanakuwa mazuri, wote wanafurahi. Lakini official Michael Ali anaendelea kusema bana Mo anasaidia zaidi ya watu milioni 16. La, watu wengi sana. Asante sana, nawashukuru sana. Hami pia nakushukuru, maji na elimu watu 37,000. Asante. La, kuna mwingine anasema quarter of a million. Yani quarter of a million ni watu wengi sana. Naomba turudi kwenye hii issue ya Ramadhan giveaway, lakini pia kuna swali la tatu ni swali naomba kwanza nitoe response. Yani Mo Dewji Foundation iliweza kugusa maisha ya watu 18,520 kwenye mwaka 2023. Mwaka huu 2024 tuseme shabaha yetu ni kugusa watu zaidi. Na hapa nawashukuru sana watu wengine wameandika watu 300,000, watu milioni 1. Basi hiyo ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kuwafikia watu wengi wengi mno ambayo inawezekana. Naomba turudi kwenye swali la tatu, ndugu zangu, na hili ni swali la mwisho, ni la kiimani. Na kwa kuwa tuko kwenye mwezi wa Ramadhan, inagusa mwezi wa Ramadhan. Uhusiano gani kati ya Qur'an na mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao unaofanya mwezi huu kuwa muhimu sana na mtakatifu? Narudia. Aise, hapa kuna tunaipenda Simba, anasema Mo sajili wachezaji. Mashini kabisa. Sasa hii mambo ya Simba tutafanya nini? Instagram live nyingine ya mambo ya Simba, tutaongea mambo ya Simba toka asubuhi mpaka usiku, haina shida. Tutajadili nani kumfukuza, nani kumchukua, nani kumuuza, na tutafika pazuri. Lakini kwa leo naomba nirudie kuongelea. Ongera sana, kushukuru sana kiongozi kwa sababu Mo Foundation imemsaidia. Alhamdulillah. Qur'an imeshushwa na chini mwezi wa Ramadhan. Sasa narudia, uhusiano gani kati ya Qur'an na mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao unaofanya mwezi huu kuwa muhimu sana na mtakatifu? Sasa niwachie watu wengine wanajaribu kujibu hili swali. Naomba nichukue, kuna dua moja ambayo sisi Waislamu tuna, Rabbana atina fid dunya hasana. E Mwenyezi Mungu, Rabbana atina, e Mwenyezi Mungu, naomba nipe kheri kwenye dunia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, naomba kheri kwenye akhira. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana atina fid dunya hasana, oh Lord please give me good in this world. Oe Mwenyezi Mungu nipe kheri kwenye dunia hii na nipe kheri kwenye akhira. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, and protect me from the fire of hell. Naomba ni protect na moto wa jahannam. Kwa hivyo hivi vitu tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba Atupe nia nzuri, atuonyeshe njia ambayo tuweze kufuata, tuwe watu wazuri, tuweze kuwasaidia watu, kuwapenda watu, kuwaheshimu watu. Naomba nipitie comments za wenzangu. Ramadhani inatajwa katika Quran kwenye sura ya pili aya 1100. Anasema uhusiano gani sasa, uhusiano gani kati ya Quran na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hiyo ni swali ambao Quran ulianza kuteremshwa. Kuna mwingine anaandika mwezi mtukufu ndio Quran ndio imeteremshwa. Mashallah, kuna watu hapa wasomi sana ambao wamesoma dini, wanaandika mambo ya ndani sana. Mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao imeshuka Quran tukufu. Mashallah, mashallah. Kwa hivyo hapa na wasaidizi wangu wengi hapa wanapitia haya maswali. Kuna mwingine anaandika Suratul Bakara, babi baby safe, nitumie 10,000 tajiri, hali mbaya. Sasa unajua sasa hii mimi kwa nini hao watu ambao wameniomba hela nitawaambia wasaidizi wangu basi ni mara ya kwanza na mara mwisho nitawatumia hela. Kwa hivyo watano wa kwanza ambao wameniomba hela utawatumia kwa M-Pesa. Sawa wasaidizi, mnanisikiza? Hii tumetoka kwenye kidogo kwenye mambo yetu ya Ramadhan giveaway. Tufanye watu 10. Kwa nini leo ni Ramadhan siku gani? Ramadhan Kwa hivyo watu 10 ambao wameomba pesa utawatumia futari. Mimi naomba kazi. Kuna wengine wanaomba kazi. Sasa hii labda tajiri naomba nitumie 20,000, mwingine ameomba 10,000 hapa. Mwingine anasema anaomba yeye mwenyewe atajua anachoomba yeye. Mheshimiwa, na mimi mwanafunzi nisaidie laptop. Sasa hapa mjibu maswali, kwa nini hapa kuna watu ambao watapata ma TV, sijui watapata chakula, ngano, sijui mafuta ya kula, wengine watapata sukari. Kwa hivyo basi nitawaambia kwenye hizi Instagram live feeds tuweke pia kuwapa watu laptop, vijana, watoto tununue ma laptop alafu tuulize maswali. Mwingine ameomba 30,000 hapa tajiri. Hapa leo mna bahati. Kwa nini leo hii kuomba 10,000 10,000, 20,000 20 leo mtapata. Kwa hiyo hao wasaidizi wangu wanaandika majina yenu, alafu mwingine anasema nitumie tu 10,000 mo. Mwingine anasema mo baba, mwingine akaniletea namba yake huyo Alzarai. Laksi yuko wapi? Laksi yuko. Laksi tutamwalika tukiongelea mambo ya Simba inshallah kwa undani. Mimi na shahada ya kupata pesa mtaji, boss sajili wachezaji vizuri. Tutasajili mzee, usio na wasiwasi, tutasajili. Naona sasa hapa tunafika mwisho kwenye mambo yetu. Laksi namuona anasema nipo tajiri. Huyu rafiki yangu sana bwana huyu, kila nikiona mambo yake na nafurahi sana. Jamaa mwingine anasema hapa amejibu bwana, amejibu swali Mo, naomba sponsorship, ni anataka kwenda form 4. Mwingine akaniletea namba yake. Abdurrahman Jama anasema how are you? I'm fine Abdurrahman, how are you brother? You okay? Pros amesema 10,000 brother. Tajiri Anton 10,000 anasema. Na hapa hakuna kubagua, sio tena hata mtu akiwa Yanga ameomba hizo hela mnampa, akiwa Simba mnampa. Umesikia? Msibague watu hapa. Mwingine msibague, hatutaki ubaguzi wa dini, hatutaki ubaguzi wa rangi, hatutaki ubaguzi wa timu. Hao mambo ya Simba na Yanga tutajuana mambo ya mpira wenyewe kwa wenyewe. La, mwingine anaomba kanzu bana. Alhamdulillah. La, mashallah. Unajua kanzu hao Arabu wanaita nini kanzu? Huko Arabuni wanasema kandura. Kandura. Mwingine anasema tajiri huna baya, asante ndugu yangu. Sasa naona hapa jamani, hii maombi ya pesa yamekuwa yamezidi kuliko majibu ya maswali. Kwa hivyo Vipi wasaidizi wangu, tuko tayari kutangaza washindi? Tuko tayari kabisa kabisa kutangaza washindi. Naomba nimwite msaidizi wangu. Okay.
Okay. Ndugu zanguni, muda mwafaka umefika wa kutangaza washindi. Ninao washindi watatu hapa na nataka niseme kwamba kila kitu kimefanyika very fair. Tumekuwa tukifuatilia, kuna wasaidizi wengine wako hapa, tumekuwa tukifuatilia watu wanavyojibu maswali. Kwa hiyo nitataja Instagram handles za washindi watatu walioweza kushinda swali la kwanza, swali la pili na swali la tatu. Nikishawataja timu ya wasaidizi tutaweza kuwa contact kwa ajili ya kupokea zawadi zenu. Swali la kwanza lilikuwa linahusiana na mtu mwanzilishi wa Mohammed Enterprises, na aliyojibu sahihi ni Dina_Mimi. Dina_Mimi ndio aliyojibu swali la kwanza na akalipatia, na jibu lake alisema bibi yako Mo Dewji ndio mwanzilishi kwa kuanzisha biashara ndogo. Dina_Mimi, hongera sana, ndio mshindi wa kwanza.
Hi Dina, hongera sana.
Okay. Kwa hiyo swali la pili, aha, okay.
Sasa zawadi gani atapata?
Zawadi gani atapata Dina Mimi? Dina Mimi umeweza kujishindia TV inchi 43, umeweza kujishindia unga wa HBF 25 kgs Mo Safi.
Mo Safi, unga wa Mo Safi. Alafu kuna mafuta ya Mo Safi pia.
Yes.
Na kuna sukari eh?
Mafuta, kuna sukari pia. Mafuta lita 20 na sukari.
Na TV. Hongera sana Nina.
Sawa. Swali la pili lilikuwa linahusiana na Mo Dewji Foundation na swali lilikuwa kuhusu watu ambao Mo Dewji Foundation wameweza kuwafikia, na wa kwanza kujibu sahihi, naomba nivute jina hapa. Naomba nivute jina hapa. Okay, anaitwa Dili.07. Dili.07 ndio aliyojibu wa kwanza sahihi. Dili.07, Dili kama upo tunakupa hai, hongera.
Hi Dili.
Dili.07 ndo ameshinda swali la pili, na Dili.07 pia umejishindia zawadi ya TV, umejishindia zawadi ya TV inchi 43. Umejishindia sukari, umejishindia mafuta na unga wa unaitwa Mo Safi, Mo Safi.
Mo Safi, yeah.
Uende ukapike kwa ajili ya Idi. Wow, okay. Swali la tatu lilikuwa linahusiana na Quran na kipindi hichi cha Ramadhan, na mshindi wa swali la tatu ni anaitwa, dakika moja, anaitwa Dr.
Watu ambao waliomba hela.
underscore Hassani 255. Dr. underscore Hassani 255 ndio mshindi wa swali la tatu. Dr. Hassani, kama upo tunakupa hai, hongera sana.
Hongera Dr. Hassan.
Dr. Hassani, hongera sana, ndio mshindi wa kwanza kujibu swali la mwisho. Dr. Hassani, na wewe umejishindia TV, umejishindia unga pia na sukari na mafuta kwa ajili ya Eid Mubarak.
Eid Mubarak, Eid Mubaraka.
Hongera Mubarak.
Sasa ya mwisho, sasa hii tunatoka nje ya mstari kidogo. Hii nimeanzisha mwenyewe. Kuna hapa kuna marafiki zangu wengi kwa namna moja au nyingine watakuwa wameniomba pesa, kuna wengine wameniomba 5,000, 10,000, 20,000. Sasa kwa kuwa maombi ni mengi sana, nimeona ni vizuri kwamba wale ambao wameanza kuniomba wa 10 wa kwanza, Basi hao wasaidizi wangu watawarushia hizo pesa. Kwa hivyo pia naomba nitaje majina, lakini pia la kwanza Saif Ali 777, tuseme 7771, 10,000. K Kalolo 2024, 10,000. Ark Boy Presenter 10,000. Mathias Dios 3, 10,000. Ismail Funga 10,000. Gabriel Adolf 6, 10,000. Triple Moody 10,000. Gerald Mnahambo 10,000 na Start 538 ni 10,000. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, bado mmoja, tunamsahau mmoja. Kuna mmoja wa mwisho na yeye pia. Hao wote ambao tumewataja mtaturushia namba zenu, basi kwa namna moja au nyingine tutakuwa na mshindi wa mwisho anaitwa Projest Usubilius, Tusubilius, Projestusabilius, Usubilius. Asanteni sana, nawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awatangulie na mimi pia mtaniombea. May God bless and protect you all. Basi wasaidizi wangu watafanya kila namna kuwatafuta wote ambao mmeshinda hii zawadi, na washukuruni sana. Na msaidizi wangu ameniomba pia tuendelee kufanya hizi engagements na followers wa Mo. Kwa hivyo tutaendelea kufanya engagements za Simba, za elimu, za biashara na kadhalika. Na kwenye vipindi vyote hivi kwa namna moja au nyingine, basi tutakuwa tunatoa zawadi mara kwa mara, lakini pia tutatoa internships, pia tutatoa zawadi kwenye mechi za mpira na kadhalika. Kwa nawashukuruni sana, asante Mo Answers, asante sana. We need to build our team boss. Don't worry, Simba nguvu moja, tuta fight, tuta build team nzuri sana. Asanteni na washukuru sana. Asanteni sana. Bye.